Karibu katika mada ya leo. Leo tutazungumzia maandalizi ya kujifungua. Katika mada ya leo tutaangazia vitu muhimu ambavyo unapaswa kuzingatia ili usipate changamoto kubwa wakati wa kujifungua. Jambo la kwanza ni kuchagua mahali pa kujifungulia. Na mahali pa kujifungulia inahusisha kuchagua hospitali ambayo hutoa huduma bora za uzazi, ikiwemo kuangalia taarifa za wagonjwa zilizopita na maoni kuhusu hospitali hiyo. Achana na mpango wa kujifungulia nyumbani. Vifaa vya lazima kwa ajili ya kujifungua. Kujiandaa kwa ajili ya kujifungua ni hatua muhimu ili kuhakikisha kuwa kila kitu kinakwenda vizuri. Mama mjamzito anapaswa kuwa na vitu muhimu kabla ya siku kujifungua. Hapa ni baadhi ya vitu muhimu: nguo safi za mama na mtoto, vitambaa na taulo za kutosha, pedi za kujifungia, dawa zilizoidhinishwa na daktari kama ameambiwa awe nazo, vifaa vya usafi kama sabuni, kitambaa cha uso na dawa za kusafishia mikono, nguo za kubadilishia na vifaa vya kufunika mtoto, vifaa vya dharura kama mipira isiyopungua 10, kibanio cha kitovu na wembe wa hospitalini kwa ajili ya kukatia kitovu. Mpango wa kujifungua. Mpango wa kujifungua ni hati inayohusishwa matakwa ya mama kuhusu mchakato wa kujifungua, na ni muhimu sana kuwa na mpango huu tayari mapema kabla ya kujifungua. Mama mjamzito anapaswa kujadili mpango huu na mtoa huduma za afya pamoja na familia ili kuhakikisha kuwa kila kitu kimepangwa vizuri. Mpango wa kujifungua unaweza kujumuisha maelezo kama vile mahali pa kujifungulia, jinsi mama atakavyotaka kushughulikiwa wakati wa uchungu na kujifungua, matakwa maalum kuhusu maumivu ya kujifungua na njia za kushughulikia maumivu, majukumu ya familia na watoa huduma wakati wa kujifungua, mpango wa dharura iwapo kutatokea matatizo yoyote. Mpango huu unamsaidia mama kuwa na amani ya akili akijua kwamba kila kitu kimepangwa na kiko tayari kwa ajili ya siku kujifungua. Ushirikiano na familia na watoa huduma. Familia na watoa huduma wana jukumu muhimu wakati wa mchakato wa kujifungua. Ushirikiano kati ya mama, familia na watoa huduma unasaidia kuhakikisha kuwa mama anapata msaada wote unaohitajika. Familia inaweza kusaidia kwa kumpa mama utulivu wa kihisia, kumsaidia mahitaji ya kimwili na kuwa sehemu ya mchakato wa kujifungua. Kwa upande mwingine, watoa huduma za afya kama vile wakunga na madaktari wana jukumu la kuhakikisha kuwa mama anapata huduma bora na salama wakati wote wa kujifungua. Ushirikiano mzuri kati ya familia na watoa huduma unachangia katika kujifungua kwa usalama na kuondoa hofu yoyote ambayo mama anaweza kuwa nayo. Dalili za kujifungua. Ni muhimu kwa mama mjamzito kutambua dalili za mwanzo za kujifungua ili aweze kuchukua hatua stahiki mapema. Baadhi ya dalili hizi ni pamoja na maumivu ya mgongo ambayo yanaongezeka kwa muda, kupoteza kibanio cha uzazi mucus plug kutoka kwa ute katika sehemu za siri, kuvuja kwa maji ya uzazi, kuongezeka kwa maumivu ya tumbo ambayo huja kwa vipindi, kitaalamu tunaita contraction, kuhisi kushuka kwa mtoto chini ya fumbatio kuashiria kuwa mtoto yuko tayari kuzaliwa. Iwapo mama atagundua dalili hizi, ni muhimu kuwasiliana na mara moja na mtoa huduma za afya ili kupata ushauri wa kitaalamu na kufika hospitalini au kituo cha afya kwa ajili ya maandalizi ya kujifungua. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane katika somo lijalo.